Karibu.
Mi kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Baraka Isaac Nkone.
Karibu.
Naam, kwa majina mimi najulikana kwa majina ya mkaguzi msaidizi wa polisi Morris Caleb Ouko. Ni polisi kata ninayehudumia kata ya Nkonekoli katika wilaya ya Arusha katika halmashauri ya Meru DC.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam. Tuje hapo.
Anaitwa mkaguzi msaidizi Ismail Mzirai. Na hudumu kata kama mkaguzi kata ya Mlangarini, halmashauri ya Arusha DC.
Karibuni sana katika studio za 99.3 kwa mara ya kwanza bila shaka.
Asante sana.
Asante sana.
Ndio. Sawa, moja kwa moja sasa pasipo kupoteza wakati tunaweza tukaanza na jambo ambalo basi liko mezani sasa.
Yeah.
Kwa sababu ninyi mmesema kwamba mnahusika na masuala mazima ya kata, si ndio?
Yeah.
Na jambo lenyewe ni umuhimu wa polisi jamii kwenye jamii. Tunajua kwamba sisi raia tunaishi kwenye jamii, tupo kwenye jamii, lakini tunahitaji ulinzi.
Ndio.
Lakini ulinzi lazima tushirikiane, lakini pia tushirikishwe kama jamii, raia washirikishwe.
Mm. Yeah.
Moja kwa moja basi, kabla ya kuenda mbele zaidi,
Mm.
tungependa kufahamu sasa, tunapozungumzia polisi jamii, hii inakuwa na maana gani hivi ili raia apate kufahamu.
Polisi jamii.
Karibu.
Asante sana ndugu watangazaji. Tunapoongelea habari ya polisi jamii kwa mapana yake imekuwa ni terminology au ni neno ambalo kidogo linaleta mkanganyiko katika jamii. Wanapoliongea habari ya polisi jamii wanafikiria kwamba polisi jamii ni aina fulani labda ya kundi au kikosi au ni watu waliojipambanua zaidi katika habari ya ulinzi. Lakini kiuhalisia tunapokwenda katika kuongelea habari ya polisi jamii, hatuongelei polisi jamii kama kundi au kikosi au watu fulani au aina fulani ya watu waliojipambanua kwa ajili ya kufanya ulinzi.
Sawa sawa.
Ila tunapoongelea polisi jamii tunaongelea polisi jamii kama falsafa. Ni falsafa iliyobeba ule ujumla wa kwamba polisi kama taasisi ya ulinzi inashirikiana na jamii katika habari nzima ya ulinzi. Kwa hiyo ni ushirikishwaji wa taasisi iliyojipambanua rasmi kwa ajili ya ulinzi, lakini pamoja na jamii ambayo inatakiwa kulindwa. Kwa hiyo jamii inajilinda wakati polisi wanaongoza lile suala zima la ulinzi. Kwa hiyo polisi jamii si kikundi, si kikosi, wala si watu waliojipambanua kwa ajili ya ulinzi, ila ni falsafa inayojumuisha ujumla wa ulinzi nzima kwa kuhusisha watu waliojipambanua kwa ajili ya ulinzi, lakini pamoja na jamii kwa ujumla wake.
Aya, tumesikia maana ya polisi jamii. Msikilizaji, unaweza kushiriki pamoja nasi kwa kutuma meseji yako hapa studio. Ukiwa na swali unauliza hapa studio kupitia 07
Yeah. Kupitia 0743 000 993, 0743 000 993. Hizo nambari ambazo unaweza ukatumia kwa ajili ya kuuliza chochote kuhusiana na jambo ambalo tunalizungumza kwa asubuhi ya leo.
ambao liko mezani kwetu, si ndio?
Yeah. Mm.
Sawa kabisa. E bana, moja kwa moja kama ambavyo tumekuambia, jambo ambalo watakwenda kulizungumza ni umuhimu wa polisi jamii kwenye jamii.
Yeah.
Moja kwa moja sasa nije ama nirejee studio nambari 2. Mwenye jukumu la ulinzi katika jamii, karibu. Ni polisi tu kama polisi tu, ikiwa ninyi mmesema kwamba mnasemea katika kata ama na jamii kwa ujumla ina wajibu ya kushiriki katika swala zima la ulinzi katika jamii. Karibu.
Asante. Tunapoongelea habari ya ulinzi, kila raia anao wajibu wa kulinda.
Sawa.
Mathalan kama mfano wewe sasa hivi ni mtangazaji wa hapa NYU Radio, lakini Kuna vifaa viko hapa ndani ya redio vyenye thamani kubwa, lakini yawezekana ukamaliza wiki au mwezi katika geti lenu hajai kuingia askari wa polisi.
Ndio, ndio. Sawa.
Kwa hiyo ndio maana hapa nje mmeweka CCTV kamera. Hizo zote ni surveillance kwa ajili ya kuweka ulinzi. Lakini pamoja na hayo kuna walinzi ambao mmeweka hapa getini, wanafungua geti, wanakaribisha watu na kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo katika mazingira yenu. Hii yote inaonyesha kwamba Nabii Mkuu GeorDavie alizingatia habari ya ulinzi ili kuhakikisha kwamba mali zake katika eneo lake zinakuwa salama muda wote. Lakini hata wewe unapofanya kazi ya utangazaji, unapokusanya habari, unakuwa salama na unakuwa katika hali ya kuwa unafanya kazi katika kwa uhuru, kwa sababu ulinzi unaanza na wewe, lakini na mtu ambaye yuko jirani yako. Kwa hiyo ulinzi ni jukumu la kila mmoja. Ndio maana tukienda katika sheria ya kanuni ya adhabu inatambua makosa ya kufanya na ya kutokufanya. Kwamba kwa mfano ukakuta mtu anampa adhabu mtoto katika mazingira ya ukatili, wewe unayeshuhudia lile tukio unatakiwa kuchukua hatua kama mtu ambaye ulinzi wa yule mtoto ni wajibu wako. Kwa hiyo kutokuchukua hatua dhidi ya yule mtu anayemwadhibu mtoto kwa namna ya ukatili inakuwa ni kosa ambalo wewe unaweza kushtakiwa kwalo kama itathibitika kwamba ulifanya uzembe wa kutokuchukua hatua dhidi ya huyo mtu anayemwadhibu mtoto katika mazingira ya kuweza kuhatarisha afya au maisha yake kwa ujumla.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo ulinzi si wa kwangu mimi polisi peke yangu, ila tunapaswa kushirikiana sisi polisi, lakini pamoja na nyie na wananchi wote, kwamba kwa sababu sheria zimetaja na zimetamka wazi ya kwa namna gani mwananchi wa kawaida anaweza kushiriki katika swala zima la ulinzi. Na kuna wakati mwingine imefikia mbali ambapo raia wa kawaida anaona kwamba yeye si sehemu ya kufanya ulinzi kwa sababu hajui kwamba sheria imemtaja na imemtaka kwamba awe mlinzi. Lakini tukisoma katika sheria mathalan tuingie katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Sawa.
kuanzia tukianzia na ibara ya 26 ya katiba ya Jamhuri. Ibara ya 26 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema, ibara ndogo ya kwanza inaongelea habari ya wajibu wa kila mwananchi kuheshimu katiba, lakini pamoja na sheria zote za nchi.
Ehe.
Kwa hiyo sheria zote za nchi zinatakiwa kuheshimiwa, lakini pamoja na katiba hii kwa kila mwananchi.
Sawa, sawa, sawa.
Lakini ibara ndogo ya pili inampa kila mtu haki ya kufuata zile sheria ambazo zimewekwa na kuchukua hatua dhidi ya mtu yeyote ambaye anaivunja sheria na katiba yenyewe. Yani ukimkuta mtu anavunja sheria iliyotamkwa na katiba hii lakini na sheria nyingine, wewe unatakiwa utumie utaratibu wa kisheria wa kuweza kumwajibisha huyo mtu kisheria kwa yeye kuvunja katiba, lakini na hizo sheria zingine anazozivunja. Kwa hiyo hizi zinaonyesha kwamba kumbe sio jukumu la kwetu sisi polisi peke yangu. Ina maana mimi ukinikuta askari ninavunja sheria, mathalan katika utendaji wangu wa kazi na muadhibu mtu, wewe raia wa kawaida una uwezo wa kwenda kunishtaki mimi askari kwa sababu ninavunja sheria, sheria hainiruhusu kumwadhibu yule mtu.
Kwa sababu raia wamekuwa na utaratibu ama zile fikra kwamba hata jambo likitokea la uhalifu, malalamiko wanayapeleka kwa jeshi la polisi. Hatuoni polisi inafanya kazi yake bwana. Watu wanaiba na nini hivyo, lakini kwa namna ambavyo umeelezea, kumbe ni kila jukumu, kila raia ana jukumu la kulinda usalama.
Yes, kila raia anao jukumu la kulinda usalama kwa sababu kama nilivyokusomea ibara ya 26 kifungu ibara ndogo ya kwanza na ya pili ya katiba imetoa maelekezo hayo ya kuonesha kwamba kila mtu anao wajibu gani.
Ndio. Ndio.
Lakini tukisoma ibara ya 27 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ndogo ya kwanza inaongelea habari ya wajibu kwamba kila mtu anao wajibu wa kulinda rasilimali za taifa.
Sawa.
Ana wajibu wa kulinda mali zote ambazo zinamilikiwa kwa ujumla. Mali inayomilikiwa kwa ujumla. Kwa mfano tuna mbuga yetu ya Serengeti. Ukakuta mtu anafanya kitendo ambacho kinaweza kikafanya wanyama kuhama katika lile eneo. Lile ni kosa kisheria. Kwa hiyo Katiba ya Jamhuri ya Muungano imetoa hiyo haki ya kwamba wewe unayemkuta mtu anafanya kitendo, kwa mfano anataka kuchoma moto mbuga ya wanyama, wewe unapaswa kumchukulia hatua yule mtu, kwa sababu katiba imesema kwamba unayo haki na wajibu wa kulinda mali ambazo zinalindwa, mali za taifa, lakini mali ambazo zinamilikiwa kwa ujumla. Lakini sio hivyo tu, na tunao wajibu wa kuheshimu mali za watu wengine. Ibara ndogo ya pili ya ibara ya 27 inasema kila mtu anahitajika kulinda mali ya mamlaka ya serikali na mali zote zinazomilikiwa na mtu mmoja mmoja na kupambana na aina zote za ubadhirifu ambao unaweza ukatokea katika jamii. Kwa hiyo hizi zote zinaonyesha namna gani ambavyo katika katiba inaonyesha namna gani ambayo kila raia anao wajibu wa kufanya, na haya yote yanaenda katika habari ya ulinzi. Haikuishia hapo. Ibara ya 28 imetoa wajibu pia kwamba kila raia anao wajibu wa kulinda, kuhifadhi na kudumisha uhuru, mamlaka, lakini pamoja na eneo na umoja wa taifa letu. Kwa hiyo haya yote inaonyesha ni jinsi gani ambavyo sheria hazikumwacha nyuma mwananchi wa kawaida katika habari ya ulinzi.
Sawa.
Na ibara ndogo ya pili ya ibara ya 28 inaeleza namna gani ambavyo bunge linaweza kutunga sheria za kuanzisha au kuwezesha wananchi kutumikia majeshi na ulinzi wa taifa. Yes.
Sawa sawa, umezungumza mengi kwelikweli, ikiwa ni pamoja na raia kama raia ana wajibu sasa wa kulinda, wa kuwa mlinzi ama kuepukana na mambo ya kihalifu katika jamii inayomzunguka. Tuje sasa katika swala zima la kata sasa. Ninyi mmesema kwamba ni polisi kata. Sasa katika kata ambazo mpo, huwa shughuli huwa mnazifanyeje ili kuhakikisha basi kata zenu zinakuwa katika hali ya usalama zaidi?
Samahani ndugu mtangazaji, kabla hatujafika huko, ningependa kumfungua mwananchi habari ya uelewa juu ya ushirikishwaji wake katika jamii na mimi katika ulinzi, ili ajue kwanza kwamba anayo nguvu kiasi gani.
Katika ulinzi ndio.
Hapa tumeangalia tu katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tuna sheria zingine ambazo pia zinampa mamlaka huyo mwananchi kuweza kushiriki moja kwa moja katika swala la ulinzi. Tukiangalia sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 na toleo lililorekebishwa mwaka 2022, sura ya kifungu cha 11, kifungu cha 11 kifungu kidogo cha kwanza inatoa haki ya kwamba polisi anao uwezo wa kukamata, lakini na mtu yeyote anayo uwezo wa kumkamata mtu yeyote anayefanya kosa mbele yake. Kwa hiyo inaona kwamba inataja kwamba polisi atakamata, lakini na mtu mwingine yeyote. Ina maana wewe na mtu mwingine, hata mheshimiwa Nabii Mkujo Devi anayo mamlaka ya kumkamata mtu yeyote anayefanya kitendo ambacho ni cha uvunjifu wa sheria mbele yake. Kwa hiyo anayo mamlaka ya kufanya hivyo kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 11 kifungu kidogo cha kwanza. Lakini kifungu cha 16 imetoa maelekezo ya moja kwa moja ya kwamba mtu yeyote binafsi anaweza kumkamata mtu yeyote anayefanya kitendo ambacho ni cha uvunjifu wa sheria ambazo zimetajwa katika kifungu cha 14 ya sheria hiyo hiyo ambayo sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ambayo ni yale makosa ambayo yanaweza kusababisha uvunjifu wa amani, kuletelezea chaos, kama inaweza katokea mazingira yanayoleta sintofahamu katika jamii. Wewe kama mwananchi unayo mamlaka ya kuweza kukamata yule mtu na kumpeleka sehemu ambayo inatakiwa apelekwe. Sasa wengine wanahofia kufanya ukamataji akiwa anaogopa. Anaogopa, lakini hajui kwamba sheria inamruhusu kufanya hivyo. Na hata mimi polisi siwezi kumkamata mtu nikampeleka nyumbani kwangu. Nitamkamata, nitampeleka kituo cha polisi. Kwa hiyo hata wewe raia wa kawaida unacho kibali, unayo haki kwa mujibu wa sheria kumkamata mtu na kumfikisha kwenye kituo cha polisi au mahakama ambayo yuko karibu, na kuenda kutoa maelezo ya kile ambacho amekifanya mbele yako na kukithibitisha kwamba huyu mtu amefanya kitendo hiki. Ikithibitika kwamba kile kitendo amekifanya kweli, anachukuliwa hatua. Lakini haitoshi, tukisoma katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi Hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tukisoma sura ya 5 imeongelea habari ya ulinzi na usalama. Wakati inaongelea habari ya ulinzi na usalama katika ibara C imesema serikali itaimarisha usalama wa raia na mali zao kwa kuhakikisha kila kata inakuwa na askari wa kata ambaye anashirikiana na afisa mtendaji kata katika masuala ya ulinzi na kutoa taarifa za hali ya usalama katika vikao na kamati za maendeleo za kata. Kwa hiyo hizi kamati za maendeleo za kata zinakuwa zimejumuisha watu wote. Zinakuwa zimejumuisha watu wote. Kuna halmashauri ya vijiji zinakuwa na wawakilishi katika kata ambao wanakuwa na jukumu la kusimamia habari za ulinzi katika eneo la kata na kufanya hivyo, kwa sababu hawa wanakuwa ni walinzi wa amani. Lakini tukienda pia katika ilani hii hicho kifungu ambacho nimekisoma, tukienda katika ibara J inasema vyombo vya ulinzi na usalama vitashirikiana na wananchi katika kuimarisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo unaona kwamba hata CCM wakati wanakwenda katika uchaguzi waliliona hili ya kwamba si polisi tu, kwa sababu kwa uchache wetu hatuwezi kufanya hiyo kazi kwa kiwango ambacho kinahitajika. Kwa hiyo inatakiwa tushirikishe jamii katika kufikia jamii ambayo inakuwa salama. Na mwelekeo wa sera ya Chama cha Mapinduzi pia ya mwelekeo wa sera ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha mwaka 2020 mpaka 2030 nayo imetamka bayana kuhusu habari ya ulinzi na usalama. Tukisoma katika sura ya 7 inaongelea habari ya ulinzi na usalama, lakini katika habari ya ulinzi na usalama wanasema imesema kwamba hivyo chama kitakielekeza serikali zake kuhakikisha vyombo vya ulinzi na usalama nchini vinatekeleza majukumu yake kwa uzalendo wa kitaifa na weledi mkubwa na kuhakikisha Watanzania wanashiriki ipasavyo katika shughuli za maendeleo. Kwa hiyo huwezi kushiriki katika shughuli ya maendeleo kama ulinzi haujaambatana nao.
Sawa.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinakwenda kisheria tunaita kitu kuna lugha ya kisheria inaitwa mutatis mutandis, yani vinaenda perpendicular, haviwezi kuachana.
Sawa.
Kwa hiyo huwezi kufungua duka ukaliweka hapo ukisema kwamba polisi watakulindia, hujaweka CCTV kamera, hujaweka mlinzi pale nje. Yani wewe unatakiwa uwe mlinzi wa kwanza, ni wewe mwenyewe.
Sawa, kwa mlinzi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Sawa.
Mimi nitatakiwa nije nikuongoze nikwambie bwana, hivi ulivyoweka hii CCTV kamera yako, mtu akitokea huku tutamuona kisogo tu. Kwa hiyo tutashindwa kumtambua huyu mtu aliyefanya hiki kitendo ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo mimi kama mhusika rasmi wa ulinzi nitakuja kukueleza kwamba kile ulichokifanya umekifanya ni sawa, lakini haujafanya kwa usahihi wake.
Sawa.
Ili tuweze kukifanya professionally, tukifanya katika modeli hii. Wewe weka mlinzi ambaye atakuwa sehemu ya amejificha, au weke tu alarm kwamba ikitokea kwamba kuna tatizo atabonyeza hapa, tutapata taarifa, tutatokea na tutamkamata huyu mwizi kwa wakati ule. Kwa hiyo kwa wakati huo utakuwa mshiriki ulinzi moja kwa moja katika eneo lako.
Sawa, tuje kwenye swali langu lile la kwanza lile.
Sasa tunaenda kwenye ile swala lako la kwanza la namna gani tunahakikisha kwamba habari ya ulinzi na usalama katika maeneo ya kata zetu inakuwa ni sawa. Ni kwamba sisi polisi kata tunapokwenda katika kata tumekwenda kwa ajili ya kupunguza joto lililo kati ya polisi na raia.
Sawa, sawa.
Kuna joto kali sana lililokuwepo kati ya polisi na raia. Na ndio maana ulipoanza katika utangulizi uliongelea habari ya watu wakiona polisi wanaogopa, wanaulizana.
Naogopa bwana.
Na ni hakika
Sio umevaa sare hizo. Nakimbia wengine bwana.
Ni kweli. Ni hakika ukienda katika jamii kuna sehemu zingine ukifika wewe ni askari watu wanaanza kuulizana kuliko Kuna nini hapa?
Kuna nini hapa? Ndio.
Mama ntilie wanaanza kufunga kanga zao vizuri, kufunga vibwebwe na vitu vya namna hiyo.
Kama ni kukimbia wakimbie.
Kama ni kukimbia, au ukikuta kuna wengine wale waliofuga nywele zao ndefu wanasema sasa hapa nitaanza kuhojiwa na kuanza kusachiwa na nini. Lakini ukimkuta akimwona mwanachama wa CCM anapita Padri anapita amefunga, ameweka kola yake, haulizi wala hawezi kuuliza kama daktari anapita amevaa nguo yake pale, au mchinja nyama.
Sawa.
Lakini kwa nini polisi? Kwa hiyo mkuu wa jeshi pamoja na serikali kuu ikaona kwamba kuna haja ya kuweza kurejesha mahusiano kati ya polisi na jamii. Sasa tunakwenda kule katika jamii si kwa ajili ya kwenda kufanya upolisi, hapana. Tunakwenda kule kwa ajili ya kuharmonize sasa ile situation ambayo inatokea katika jamii, tupunguze lile joto lililopo, ili angalau sasa tuweze kusogeleana, tuelewane, tuwe marafiki, tuwe ndugu jamaa, turudiane sasa, tuwe katika yale mahusiano ambayo yataleta ule ule urafiki ambao utatufanya tuweze kuenda kwa pamoja kati ya polisi na jamii.
Kati ya polisi na jamii. Sawa.
Sasa tunafanya nini? Kule tunakwenda kwa ajili ya kusimamia misingi ambayo mkuu wa jeshi pamoja na serikali kuu iliona kwamba inapaswa ifanyike ili kuweza kuleta hayo mahusiano. Sasa haya mahusiano ni nini? Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tukakifanye kule sisi kama polisi kata ni kwenda kutoa elimu ya polisi ni nini, polisi ni nani, na usalama katika umuhimu wa usalama na usalama ni kitu gani, mipaka ya mtu binafsi, lakini nguvu aliyo nayo askari na ukomo wake.
Sawa, sawa, sawa.
Ni kwa namna gani tunaweza kushirikiana sisi polisi na jamii. Sisi polisi hatuwezi kuleta amani, usalama pamoja na ulinzi ambao uko na ushwari wa kutosha katika jamii kama jamii tutakuwa tumejitenga nayo, kwa sababu ni makosa hayo yanayofanya jamii isikalike au mitaani pasikalike. Makosa hayo yanakuwa yanatoka ndani ya jamii. Ni watoto wetu sisi wanajamii ndio wanaofanya haya makosa. Ni sisi wanajamii tunaofanyiwa hayo makosa, kwa sababu utakuta unakaa nyumba A lakini nyumba B kuna baba ana familia yake. Ndani ya ile familia kuna watoto wanavuta bangi, wanafanya matukio mabaya, ulawiti, unyanyasaji, wizi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utakuta kwamba katika familia yake kuna waathirika wanaopigwa, wanaonyanyaswa, wanaoibiwa. Lakini na wewe ambaye ni jirani utaathirika pia kwa namna moja ama nyingine.
Sawa.
Utaweza kutembea usiku, utaweza kutembea na mali zako. Ukisimamisha gari hapo nje ukaingia ndani, unaweza ukarudi unakuta side mirror hakuna, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunarudi sasa kuijenga jamii yetu kwa kuwafundisha watu kwamba ni kwa namna gani sasa huu usalama uwepo. Ndio maana nimekusomea kule kwenye katiba ya jamhuri inasema kwamba anao wajibu na haki ya kumlinda, kujilinda yeye, akulinde na wewe, lakini sio ajilinde yeye na wewe peke yake, ajilinde yeye, wewe, mali zako na mali zake awe anazilinda. Kwa hiyo kwa kuzilinda hizo mali, akiwa ameelewa na ili somo likamuingia vizuri, ina maana ataweza kushirikiana na sisi polisi kutupa taarifa za mtu ambaye hataki kubadilika katika jamii, na sisi sasa tutaweza kumkamata yule mtu, kufanya upelelezi na kumfikisha katika vyombo vya sheria aweze kuchukuliwa hatua stahiki na kuweza kutatua mgogoro ambao unaweza kuwepo katika jamii.
Sawa. Sawa.
Na wanapofikishwa katika mikono ya sheria, wanafikishwa mpaka katika ngazi za kuweza kupewa elimu sasa kwa lazima, ambako wanaenda kuvalishwa sare za ambazo atalipiwa hizo sare.
Ah.
Atapewa vyumba vya kulala bure, lakini atakuwa akifundishwa kufanya kazi ngumu, lakini atakuwa pia akiwajibishwa na vitu vingine vya namna hiyo ili aweze kurekebika, aweze kufaa.
Ah.
Maana jela sio sehemu ya kwenda kumhifadhi mtu, ile sio kabati, ile ni shule ya kwenda kumfundisha yule mtu aweze kubadilika. Yeah.
Sawa. Mariam Po, umesikia hapa anakizungumza bwana?
Asante. Jela sasa hivi kwenda kumhifadhi mtu.
Sio kabati. Malizie. Sawa.
Mimi nilikuwa natamani kujua kwa sababu kuna maswali ambayo wanajamii wanaulizanaga baadhi.
Ndio.
Inakuwaje mtu amekamatwa na wanajamii wanajua kabisa huyu anafanyaga vitendo vya kihalifu, aidha kwenye kunyanyasa au na vitendo vingine vyote vya kuhatarisha usalama wa wanajamii kiujumla. Alafu baadaye amekamatwa, lakini haijapita muda mrefu bado watu wanamuona mtaani. Hiyo inakuwaje? Lakini pia la pili ni kwa wale wanajamii. Mimi nakuja kutoa taarifa kwamba nyumba fulani kuna kijana fulani tabia zake ni za kihalifu.
Kuna mhalifu za kihalifu halifu.
Mimi hapa nalindwaje ili ikitokea wamefahamu labda au ikoje ili mimi nibaki na usalama wangu?
Hayo ni labda nianze na hiyo swala la mwisho. Moja kati ya vitu ambavyo vilileta joto kuwa kali kati ya polisi na jamii ni mojawapo ni hicho.
Sawa.
Habari ya usiri. Katika utendaji wa jeshi la ulinzi, kitu usiri ni jambo kubwa na lenye thamani kubwa sana katika habari ya ulinzi kwa ujumla wake. Kwa sababu ninapoleta taarifa ya kwamba kuna tukio linafanyika sehemu fulani na anayefanya ni mtu fulani, alafu huyo mtu fulani akaja akasikia kwamba bwana mtu A kaenda kukusemea na akatoa taarifa kuhusu hivi na hivi na hivi, na kile kitendo cha wewe kuja kukamatwa inatokana na kauli aliyokwenda kuipeleka yule mtu, obvious italeta chaos katika jamii na hatuwezi kuangaliana vyema. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba pawepo na usiri. Pawepo na usiri, na hayo ndio mabadiliko ambayo jeshi la polisi kwa sasa tunayaendea, tunayafanya na tunayasimamia kwa udi na uvumba, ya kwamba tunahakikisha kwamba kuna kuwepo na usiri kati ya mtoa taarifa lakini na watendaji kwa ujumla wake. Na ni jambo ambalo halivumiliki. Halivumiliki kwa sasa, na ikigundulika ndani ya jeshi, mkuu wa jeshi ametoa maelekezo mazuri tena makali sana kwa askari ambao wanakuwa si waadilifu katika utendaji, na ndio maana amekuja na kauli mbiu inayosema kwamba tuna kauli mbiu yetu inayoongelea habari ya kuwa na uweledi, kuwa watiifu katika utendaji kazi wetu. Kwa hiyo anaposhindwa mtu kuwa mwadilifu katika utunzaji wa siri ni kitu ambacho hakivumiliki kwa sasa. Yaani ni sawa na mtu anayekwenda kula rushwa. Kwa sababu uwepo wetu sisi ni kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama, na usalama wa jamii inakuwepo kwa sababu ya kupata taarifa. Sasa tumepata mdau wa kutuletea taarifa, alafu wewe tena unaanza kumsemea ile taarifa. Hiyo ni sawa na mtu anayekung'ata kisogo. Sasa mtu anapokung'ata kisogo huwezi kumvumilia. Huyu ni mtu mbaya na hafai. Na mkuu wa jeshi ametoa maelekezo ya kwamba mtu wa namna hiyo akigundulika katika jeshi, anachofanya ni kitu kimoja tu, arudishe kitambulisho alichopewa, uniform anazovalishwa, abadilishiwe kazi, aende akafanye kazi zingine. Kuna kazi nyingi, anaweza kwenda kuchoma mkaa, akaendesha baiskeli, bodaboda huko mtaani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo tunasema ni kweli kwamba ni jambo baya, na mkuu wa jeshi aliliona hilo na amebadilisha mfumo, na tuko katika transition ya kuweza kubadilika kutoka katika mfumo huo kwenda katika mfumo mwingine. Na ndio maana sisi polisi kata tumeenda katika kata kuwa maintelijensia wa jeshi wa kuweza kukusanya taarifa, lakini kutoa elimu kwa jamii waweze kuielewa falsafa ya polisi jamii, lakini na ulinzi shirikishi na ulinzi jamaa, ulinzi jirani na vitu vya namna hiyo. Hiyo kwa upande huo nafikiri je, swali nitakuwa nimekujibu vizuri.
Sawa.
Na sasa kuna hili swala la kwanza ulilouliza kuhusu habari ya mtu anakamatwa lakini baada ya muda mfupi anaonekana tena mtaani. Sheria iko wazi, ina vifungu vinavyoruhusu na vinavyobana. Vinavyoruhusu na vinavyobana. Yaani habari ya mimi kukutukana wewe haimaanishi kwamba sasa nikikamatwa basi ndo naenda kuhifadhiwa. Yaani mimi sio kikombe nilichonunuliwa nikapelekwa kabatini. Hapana. Pamoja na kwamba nimefanya kile kitendo kiovu katika jamii, kwa sababu ukorofi, makosa na sintofahamu katika jamii ni vitu ambavyo haviepukiki, kwa sababu sisi kama binadamu tuna ule unyama ndani ya mioyo yetu. Sasa ule unyama unafanya mtu mwingine anaweza akawa ni aggressive, mwingine yuko polite, mwingine yuko moderate. Sasa huo umoderate, upolite au aggressiveness inafanya misuguano, kwa sababu kuna katika kila jambo tunaweza kukubaliana, lakini makubaliano yapo ya aina mbili. Tunaweza kukubaliana, lakini pia tunaweza tukakubaliana kuto kukubaliana. Sasa tunapokubaliana kuto kukubaliana, ina maana kwamba wewe utapanda, mimi nitashuka. Sasa katika kupanda na kushuka lazima kutakuwepo na mgongano hapo. Sasa mgongano unapotokea, yule ambaye anahisi kwamba yeye ni innocent, yeye amekosewa, amekuwa aggrieved, atakuja polisi kutoa taarifa.
Sawa.
Lakini anapokuja kutoa taarifa, Kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike hapa katikati. Ni kwamba sisi tutakwenda tutamkamata yule aliyefanya huyu mtu awe aggrieved. Tutakuja tutamhoji. Lakini katika kumhoji huyu mtu pia ana haki zake. Na ndio maana anatakiwa ahojiwe ndani ya saa 4 tangu akamatwe. Lakini kama kosa lake linadhaminika, anatakiwa adhaminiwe haraka sana, akionyesha nia ya kwamba anataka kudhaminiwa.
Sawa.
Lakini hata kama hataomba kudhaminiwa, ndani ya muda unaopaswa ulioongelewa na sheria, anatakiwa afikishwe katika mahakama ya mahakama za nchi, aweze kushtakiwa na mahakama ichukue hatua dhidi yake. Kama ni kumpeleka magereza apelekwe, kama ni kudhaminiwa pale mahakamani, kuna udhamini chini ya mamlaka ya hakimu au na vitu kama hivi.
Sawa. Sawa.
Asante.
Tuje na mafande wengine hapo tupate kuwasikia bwana, kwa sababu hatukusikia hata kata zao huwa wanafanyaje shughuli zao bwana. Pengine tunajua kwamba huwa kunakuwa na ulinzi katika kata zenu. Pengine huwa nyakati za usiku huwa inakuwaje bwana, kwa sababu matukio mengi huwa yanafanyika hata usiku bwana, wakabaji, watu wanaogopa kutembea hata usiku bwana. Mtu anaogopa akifika muda fulani anaogopa atoki.
Atoki.
Hii ninyi huwa ikoje katika kata ya zenu huko? Tuanze hapo kwa Fande, karibu.
Asante.
Ndio,
Mbali na utoaji elimu katika kata zetu,
ungesubiria maiki.
mbali na utoaji elimu katika kata zetu, lakini pia tumeunda vikundi shirikishi.
Sawa.
Ya kipindi ambacho mimi niko nyumbani kule kuna kupo mtaani kuna watu wengine ambao wanafanya shughuli za ulinzi na vikundi shirikishi ambao vikundi hivyo vinafanya kwa kupokezana.
Aha. Vikundi shirikishi hivyo. Sawa sawa.
Kwa hiyo shughuli za ulinzi au za usiku zinakuwa zinaendelea bado. Ndio.
Sawa, kwa hiyo kuna vikundi ambavyo ni shirikishi.
Kuna vikundi shirikishi ambao tunasaidiana navyo majukumu.
Huo ni vinahusika usiku.
Ndio vinafanya usiku, pia vile vinafanya kazi usiku na mchana pia vinakuwa viko active, pia vinafanya kazi.
Na mchana. Ah, sawa.
Kwa tuna vikundi shirikishi.
Ah, okay.
Tunashirikiana na jamii.
Sawa.
Hatuwezi kuilinda sisi kikata kama ina watu zaidi ya 1000. Huwezi polisi ukaenda kila nyumba ukalinda, huwezi. Kwa hiyo tuna vikundi ambavyo vinatusaidia majukumu ya ulinzi katika mitaa yao.
Sawa.
Ya, nadhani nimekujibu hilo.
Afande.
Ya, vile vile kama polisi kata, kazi yetu mojawapo ni kukusanya taarifa kama alivyotupitisha mwenzetu kwamba katika shughuli zetu, mojawapo ni kukusanya taarifa za uhalifu na wahalifu.
Ndio.
Baada ya kuzikusanya zile taarifa, tunazifikisha kwa operation officer, operation wetu officer wa operation, yani mkuu wa operation za doria na ukamataji, ambaye sasa baada ya kuzifikisha kwake naye sasa anazifanyia kazi. Wakati sisi hatupo, tuko nyumbani, kuna doria zinaendelea za polisi ambazo zimeandaliwa na mkuu wa operesheni.
Okay. Sawa, ndio.
Labda la kuongezea hapo katika habari ya swali lako ulilouliza kuhusu habari ya ulinzi usiku. Mentality hii inatakiwa iwatoke wananchi, itoke jamii, kwamba habari ya ulinzi ni kazi ya polisi. Polisi sio mlinzi. Polisi ni professional wa ulinzi. Yeye anatakiwa asimamie watu walindane.
Aha.
Yes, yani mimi napaswa kuja uniambie bana kuna tukio, kuna huyu mtu bana hatumuelewi katika jamii.
Aha.
Yuko hivi na hivi, kwa hiyo mimi nitafuatilia kutokana na zile taarifa ambazo ninapewa kujua kwamba huyu mtu yuko halali au hayuko halali.
Yeah. Ah.
Lakini nikishapata ule uhalali wake nitakuja nitakurudishia taarifa nikwambie bana yule mtu ana jambo lake analifanya hivi na hivi, wala hana shida.
Sawa.
Lakini katika muda wa usiku mimi kama polisi kata ninatengeneza miundombinu yangu ya namna ya kuweza kufanya kazi. Mimi usiku natakiwa nilale mzee.
Sawa sawa.
Yes, natakiwa nilale ili kesho yake asubuhi niweze kukutana na jamii sasa tuweze kupeana taarifa nini kilitokea usiku, alafu leo mchana tunafanya nini.
Sawa sawa sawa. Ah, sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo polisi yeye ni professional wa kuweza kutoa guidance, anatoa elimu ni namna gani nitakuwa mlindane.
Ah, sawa.
Yaani ulinzi ni wa kwako wewe mwananchi, nitakuwa ulinde, kwa sababu hata mimi Katika utendaji wangu inatakiwa niwe guided, yani nakuwa monitored.
Ah.
Kuna check and balance hapa katikati, kwamba katika utendaji wangu mimi natakiwa nisuke mkeka unaokwenda sambamba na namna ya utatuzi wa migogoro, matatizo na changamoto katika jamii.
Sasa.
Kwa hiyo katika huo utatuzi ndio sasa tunakuja na hizi habari za kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi na sungusungu katika jamii.
Sawa.
Ninaviunda halafu ninatoa elimu kwao.
Kwa jukumu la kutengeneza sungusungu na polisi jamii na vikundi shirikishi hivi ni polisi kata.
Ya, ni jukumu langu mimi kama polisi kata, kwa sababu nikikuachia wewe si hujui.
Aha.
Ndio maana utakuta kwamba umemkuta labda mtu anafanya kosa ambalo anafanya kosa katika jamii, badala ya kutatua lile kosa kwa kumkamata yule mtu, wewe unazidisha kosa kwa kumpiga yule mtu.
Sawa. Ah.
Kwa hiyo wewe, yani huwezi kusahihisha kosa kwa kufanya kosa.
Ah.
Yani wewe umemkuta mtu anabaka. Ala, sasa mtu kama umemkuta anabaka nitakufanyaje? Si nitakumfikisha kwenye sheria.
Ndio.
Sasa wewe unamkuta mtu anabaka alafu unamkata kiuno na panga. Inakuwa sasa ni kosa lake linakuwa sasa dogo kuliko la kwako, maana yeye alibaka yuko sababu aliyebakwa yupo.
Ah. Sawa.
Lakini wewe sasa ambaye umemkuta mbakaji umemuua, sasa yule mbakaji sasa hayupo. Sasa kuna mada na ubakaji, kipi ni kipi? Sasa mimi nitakiwa nitoe elimu sasa kwa hawa raia, ajue kwamba kumbe nikikuta kosa kuna namna ya ukamataji, wanakamatwaje? Katika kuhoji siwezi kufika tu kaanza kumfokea mtu, unatoa kauli kavu namna kama hivi, vitu kama hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo hizo ndio elimu ambazo tunatakiwa tukazitoe katika jamii.
Pengine sasa katika swala zima la kutoa elimu, huwa mnatumia njia zipi sasa kama polisi kata?
Yes.
Pengine ni mnawafuata katika vikundi ambavyo vipo tu ama inakuwaje kuwaje katika swala zima la kutoa elimu sasa kwa jamii?
Katika kata tuna taratibu za kuweza kutoa elimu na njia rasmi ambayo tunaitumia ni njia za mikutano na vikao.
Sawa sawa.
Tunapokuwa katika vikao, kwa mfano mathalan tunakwenda kwenye vikao vya halmashauri za kata, kuna kuwepo na jopo la watu wa serikali ya kata wanapokutana katika zile WDC, tunafika pale tunatoa elimu za idara yetu ya usalama kama wataalamu.
Sawa.
Maana kule kuna watu wengi, kuna watu wa uhamiaji wameingia kwenye kata, kuna watu wa magereza wanaingia, PCCB wameingia kule, watu wa taasisi ya kupambana na rushwa wameingia huko kwenye kata. Kwa hiyo sisi kama polisi tunakwenda specifically katika habari ya ulinzi, tunatoa namna ya kuweza kuwashirikisha hawa watu katika swala la ulinzi. Kwa hiyo tunapokwenda katika uelimishaji, popote tunapokuta wadau wetu, mwananchi anapewa elimu on the spot. Kutena mama muuza mahindi barabarani, mama wewe ni sehemu ya ulinzi hapa wateja wako wanaokuja hapa, kuna vibaka, kuna wavuta bangi, kuna mapusha.
Ah. Sawa. Ndio.
Ukipata taarifa zao wewe hata usionge naye, wewe chukua namba hii hapa, nipenyezee tu taarifa kwamba huyu bana, huyu kuna mtu huyu hivi na hivi amepita hapa sasa hivi amevaa nguo nyekundu na koti lake liko hivi, huyu mtu anauza madawa ya kulevya aina ya bangi, ana mirungi.
Sawa. Sawa.
Unaona? Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tu umeshiriki kwa 100% kwenye swala la ulinzi.
Sawa.
Yaani mimi sasa unaona point yangu inakuja ni ndogo sana. Katika 100 labda ni moja tu. Yaani inakuja tu na kuchukua kama vile mwewe ambaye tayari ameshamuona panya. Anafika tu na kumkwapua, anafanya nini?
Na kuondoka.
Anaondoka naye. Lakini kazi kubwa umefanya wewe mama mchoma mahindi.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo popote tunapokuwa katika kata zetu tunafika kwa madereva wa bodaboda tunatoa elimu. Hatutoi tu habari ya elimu ya ulinzi, lakini hata habari ya usalama.
Sawa.
Kuna swala la usafiri salama. Bodaboda, usiendeshe pikipiki ukiwa umelewa. Usivute bangi ukiwa kazini.
Sawa.
Kwa sababu unapofanya hivyo vitu kichwa chako kinakuwa contaminated. Kinakuwa kinabebana na vitu vingine ambavyo vitakufanya wewe usifanye maamuzi sawasawa na akili yako.
Sawa.
Kwa sababu unapokuwa mlevi, Sijui kama mshai kunywa pombe.
Hapana.
Unaona vitendo vya mtu aliyekunywa pombe akiwa hajanywa pombe anakuwa na vitendo viwili tofauti. Kwa hiyo hata dereva bodaboda anapokunywa pombe anakuwa na vitendo ambavyo sio tofauti. Kwa hiyo maamuzi yake barabarani yanakuwa si sawa na ambavyo angekuwa hajanywa. Kwa hiyo tukitoa elimu katika mazingira namna hiyo, ina maana hata akaelewa hata kunywa pombe akiwa kazini, na yeye pamoja na abiria wake watakuwa salama muda wote katika kazi. Kwa hiyo tuna ulinzi ni swala mtambuka. Ni swala mtambuka kwa sababu nitamlinda nani kama abiria wangu anaenda kuangushwa na bodaboda, anaenda kuvunjika kiuno akashinde kwenda hospitalini? Nitakuwa watu wafanye kazi.
Yeah.
Kwa hiyo habari ya ulinzi ni swala mtambuka. Nitakuwa tukatoe pia elimu katika habari za tuna miradi ya polisi jamii ambayo tunaenda nayo. Tuna habari ya miongorika, tunafundisha jinsi ambavyo watu wa rika moja wanaweza kushirikiana katika jamii, katika habari za utafutaji, waachane na habari za ubishi, kupoteza muda na unywaji wa pombe, muda ambao wa kazi, kucheza kamari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukishirikiana na jamii na polisi, hakika tutaweza kuwa na jamii ambayo ni salama.
Sawa.
Asante sana.
Shami.
Mimi nina swali.
Karibu.
Umezungumza kuhusiana na swala la jamii tunayoishi, lakini pia namna ambavyo jamii pia kwa ujumla inatakiwa ishiriki katika kwenye ulinzi. Ni yapi manufaa ya polisi jamii kwenye jamii? Pengine kuna msikilizaji anasikiliza, ili na yeye anapoona jambo limetokea aweze kutoa ushirikiano kwa kufahamu manufaa ya polisi jamii kwenye jamii.
Asante. Inawezekana hata tangu nimeanza kuongea hapa, tangu tumeanza kuongea hapa hujanielewa kabisa. Kwa sababu niliongelea polisi jamii si kuwa ni kitendo. Polisi jamii ni falsafa. It is a philosophy. Ni falsafa inayoongelea habari ya kujumuisha jamii kwenye swala la ulinzi. Kwamba jamii inatakiwa ijilinde. Watu wajilinde. Unapojenga nyumba yako, jenga, ndio maana huwezi kujenga nyumba alafu mlango ukaweka pazia, usiweke top ya mlango au grili, unaweka grili. Hiyo ni ulinzi. Huwezi kujenga nyumba ukaweka kioo bila kuweka nondo. Na mtu anaweka nondo, anasuka zile nondo kiasi ambacho mtu hawezi kupita. Na kama akipitisha mkono kichwa kisiende, na kama akipitisha kichwa basi mabega yasipite. Kwa hiyo huo ndio ulinzi wenyewe. Kwa hiyo manufaa ya polisi jamii ni kwamba tunapokuwa na polisi jamii ambapo kila mwananchi anajua kwamba yeye ni sehemu ya ulinzi, ina maana atahakikisha kwamba yeye yuko salama, lakini mali za rafiki yake, za ndugu na jirani yake ziko salama.
Yeah.
Sasa unapokuwa na jamii ambayo iko salama, jamani, manufaa yake ni ya kuuliza. Huwezi kuuliza habari ya manufaa ya kitu kama hicho. Yaani unapokuwa na uhakika kwamba ninaondoka mimi, mke wangu na watoto wangu, tunafunga mlango, tunakwenda kanisani, tukirudi tutakuta nyumba yetu kama tulivyoifunga. Hiyo ndio jamii tunayoitaka. Kwa hiyo manufaa yake ni kwamba hatutarudi nyuma. Tunakuwa tunakwenda mbele. Kama ulishanunua TV yako ukaweka pale ukutani, unaondoka unarudi unakuta TV yako iko pale, upigi tena hesabu ya kununua TV. Wewe unataka ununue sasa vitu vingine, unataka ununue gari, na ukishanunua gari, una gari lako umeliweka pale nje, utaondoka nje ukute gari yako tairi hakuna. Yaani unakuta gari lako kama ulivyolipaki. Ina maana kesho kutwa unapiga hesabu ya kwamba nilikuwa na maduka mawili, niongeze tena sasa hatua nipate duka la pili, nipate duka la tatu na vitu kama hivi. Yaani haturudi nyuma tukiwa na polisi jamii. Kila mtu anapolinda mali ya mtu mwingine, anapomlinda mtu mwingine, ina maana tutakuwa na jamii ambayo iko salama. Sasa tunapokuwa na jamii ambayo iko salama, ina maana maendeleo endelevu katika jamii yanakuwa ni hakika.
Yeah. Naomba niulize swali hapo, nirudi nyuma kidogo pale kwenye vikundi shirikishi.
Sawa, ndio.
Kama ambavyo wamezungumza hapa, si sawa umkute mhalifu alafu wewe ndio uanze tena kumpiga, inakuwa ni kesi nyingine juu ya kesi. Sasa vipi kwa hawa vikundi shirikishi, mfano sungusungu, usiku labda wamekutana na mtu anafanya uhalifu kweli, ni amekuta labda anaiba, alafu wao wakamchukulia sheria ya kuanza kumpiga pale mpaka anafika polisi, ni ana majeruhi kwanza, anatakiwa apelekwe hospitali. Hii ikoje kwa hawa vikundi shirikishi tunawaamini kwamba ndo walinzi wa huu usiku, alafu wao pia wanakuwa wana wapiga, ikoje?
Asante. Ndio maana nikakwambia kwamba sisi polisi si walinzi, sisi ni professionals. Sasa hawa walinzi I mean, hawa walinzi shirikishi
Mhm.
tunawapa training za namna ya kudeal na vitu kama hivyo, hasa muda wa usiku na yani muda wowote wanapokuwa katika majukumu.
Yeah.
Tunawapa namna ya kuweza kudeal na matukio ya namna hiyo. Tunawafundisha namna ya ukamataji salama.
Ah.
Lakini unakuta katika mazingira yote hakuna mtu ambaye atakuwa mwizi ufike tu uanze kumwambia kwamba bwana simama hapo akasimama. No. Lazima naye ataonesha reaction, yani anakuwa kama mfamaji, lazima atape, arusherushe mikono na vitu kama hivyo.
Mm.
Sasa kurusha kwake mikono haimaanishi kwamba ndo aachwe. Yani wewe kurusharusha miguu, daktari anakutaka kukuchoma sindano alafu unang'ata meno, haimaanishi kwamba eti sindano haitaingia. Ni lazima iingie.
Yeah.
Kwa hiyo juhudi iliyopo ni kwamba tutahakikisha, kinachotakiwa ni kwamba ihakikishwe kwamba wewe uliye mwizi ukamatike.
Ah.
Sasa kukamatika kwako itakupa michubuko kama utatumia nguvu kinzani kwa ile nguvu inayo react kwako.
Yeah.
Na kwa sababu tumewahakikishia kwamba inatakiwa wawakamate, inatakiwa atumie nguvu za kadiri. Yani akiongeza nguvu na huyu anaongeza, akiongeza nguvu na huyu naye anaongeza, mpaka kufikia hatua ambapo yule ata kubali kukamatwa au atakuwa chini ya ule ulinzi.
Sawa.
Ila tu ule ulinzi usihatarishe maisha ya yule mkamatwaji.
Yeah.
Yeah, ule.
Okay,
Yeah.
Kuna mtu ameuliza swali lake hapa,
sawa. Ndio.
Ndio.
nafikiri tumalize naye. Anasema shalom hapo studio. Jamani, kuna wale wanajiita polisi jamii, wanadai wanalinda, lakini wanachukua kipato cha wananchi. Hii ikoje?
Huyo mlinzi atakuwa anafanya makosa kama mkosaji mwingine.
Okay.
Ya, huyo mlinzi atakuwa anafanya makosa kama mkosaji mwingine.
Na ikitokea sasa afanyaje hapo sasa?
Na ikitokea vitu vya namna hiyo, ndio maana tupo. Na sio sisi tu. Maana mtu mwingine anaweza kafikiri kwamba polisi sasa ndio one stop center, yani kwamba ndio mwisho wa kila kitu. Si kweli. Hata sisi polisi haturuhusiwi kufanya hivyo. Sasa sembuse huyo polisi jamii, I mean huyo ulinzi shirikishi. Haturuhusiwi kuchukua mali ya mwananchi yeyote katika kufanikisha swala la ulinzi.
Sawa.
Swala la ulinzi linatakiwa litolewe kwa uhuru tena bure.
Sawa.
Isipokuwa tu katika ni kwa wakati gani ambapo hawa watu wa ulinzi shirikishi wanatakiwa kuchangiwa. Ni tumeona katika polisi kata mtu kujitolea kuacha mke wake, kujitolea kukaa nje usiku kwenye baridi, kutembea kwenye giza na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao katika jamii unakuta kwamba hawezi kwenda katika mazingira ya namna hiyo kutokana aidha na afya yake, hali yake au location yake anapokuwepo katika muda huo. Wewe ni mkazi wa eneo A, lakini utakuta mara nyingi huko masafa huko na kule na vitu kama hivyo, au umri wako umeenda. Lakini sasa hawa watu ambao wamekubali na wameitikia kwamba wanaweza kufanya shughuli ya ulinzi, wanaweza kufanya donation, yani contribution ya namna ya upatikanaji wa tochi, wakapata hata kahawa usiku kwa ajili ya kutoa kidogo baridi ya miili, wapate betri na vitu vya namna hiyo, kununua makoti kwa ajili ya baridi.
Mhm. Yeah. Mm.
Wanaweza wakachangia fedha kidogo kwa ajili ya kuwezesha vitu vya namna hiyo. Lakini raia, ulinzi shirikishi anayeingia moja kwa moja kuchukua fedha za mwananchi au kuchukua mali zao, huyo anakuwa anafanya uvunjaji wa sheria na anatakiwa achukuliwe hatua kama mhalifu mwingine yeyote. Asante sana.
Okay. Swala la ulinzi linaanza na mimi, wewe msikilizaji.
Yeah.
Kwa hiyo la kila mmoja.
Ni la kila mmoja wetu.
Kwa hiyo usitegemee kwamba jeshi la polisi basi linahusika asilimia zote.
Mhm.
Kwa hiyo lazima lianze kwako wewe. Mimi na wewe basi tuna jukumu hilo la kuhakikisha basi swala zima la ulinzi katika maeneo ambayo tunaishi linakuwa limekaa vizuri kabisa.
Yeah.
Tukiwa tunafikia tamati sasa, labda pengine kwa kuhitimisha katika jambo hili ambalo tulikuwa tukilizungumza wakati huu katika swala zima la umuhimu wa polisi jamii katika jamii. Karibu sana katika swala zima la kuhitimisha.
Labda niwaambie wananchi tu kwamba endapo unatoka nyumbani kwako, Hakikisha nyumba yako ina mtu, au kama inabidi utoke ibaki peke yake, basi taarifu majirani zako.
Mm.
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 Majirani wawe ndio walinzi wako.
Mm. Mm.
Tukifanya hivyo basi tutakuwa salama.
Mm.
Asante.
Sawa.
Haya.
Ndio.
Labda kabla sijamalizia
Ndio.
Yeah.
Malizia afande hapo. Karibu sana afande.
Ni rai yangu tu kwa wananchi, anapokuwa na taarifa yoyote ya kuhusu uhalifu, basi alete taarifa zake polisi na polisi tuweze kuzifanyia kazi.
Mm. Mm. Mm.
Jamii yetu itakuwa iko salama.
Sawa.
Ndio.
Yeah.
Kwa wasichukulie sheria mkononi.
Wasichukue sheria mkononi na taarifa wasikae nazo, wazilete polisi.
Mm. Okay. Ili kufichiana fichiana.
Ile kushirikiana mtoto wa shangazi katenda hivi, basi unalikalia, hiyo haifai.
Sawa.
Kwa sababu leo atamfanyia mwingine, kwa sababu yuko bado mtaani, bado hajachukuliwa hatua, ataona kama kumbe kitu cha kawaida.
Mm. Mm.
Kesho pia atakufanyia wewe mwenyewe ambaye ulimfichia siri.
Mm.
Kwa hiyo tusifiche uhalifu.
Sawa. Kwa kumalizia afande.
Haya.
polisi haikuanza jamii wakati inaanza.
Mm.
Tunapata chimbuko la polisi kuanzia mwaka 1829 pale ambapo waziri mkuu wa nchi ya Uingereza kipindi hicho aliitwa Robert Peel alipokwenda na wazo bungeni ya kwamba aliona kwamba kuna manufaa au kuna umuhimu wa kuanzisha chombo ambacho kinaweza kikawa na wajibu wa kuilinda jamii.
Mm. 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 Mm.
Lakini alipata ukinzani wa hakika katika bunge, na wabunge wengi sana katika bunge lile walimpinga kwa hiyo kauli aliyoitoa ya kwamba kuanzisha chombo, kwa sababu walikuwa na imani ya kwamba siasa zingetumia hicho chombo kujinufaisha, kwa sababu kipindi hicho siasa zilikuwa zimepamba moto katika nchi ya Uingereza, na waliona kwamba ingeweza kutumia hicho chombo kwa ajili ya kuwanyanyasa na kuwapinga wale watu wengine.
Mm.
Kwa hiyo alipokuja na hoja, alikuja na hoja 9. Lakini moja kati ya hoja ambayo iliwavunja nguvu wale wengine waliokuwa wanampinga ni ile hoja aliyokuja nayo, akasema kwamba hicho chombo kitakuwa na wajibu wa kuilinda jamii na jamii inayotakiwa kulindwa ndiyo chombo chenyewe.
Ah.
Kwa hiyo ndo maana kwa kutumia falsafa hiyo aliyokuja nayo huyu waziri mkuu Bwana Robert Peel, hata jeshi la polisi Tanzania lilianzishwa na sasa linakuja na mtazamo huo huo wa hiyo falsafa ya kwamba ulinzi katika jamii ni swala mtambuka, lakini linatakiwa libebwe katika mtazamo wa kwamba polisi ni watu na watu ni polisi.
Mhm.
Mm.
Polisi ni watu na watu ni polisi.
Mm.
Kwa hiyo upolisi, mimi niliyevaa uniform haimaanishi kwamba ndio mwisho. Hata wewe uliyevaa sare, uliovaa nguo za kiraia ni polisi.
Mm. Ngozi za kawaida. Mm.
Kwa hiyo polisi ni kitu ambacho tunatakiwa tushare, yani tuchangamane, tuwe na muunganiko kati ya mimi ambaye ni professional na wewe ambaye ni unskilled kwenye habari ya ulinzi,
Ah. Sawa.
Mhm.
Sawa, sawa.
tuweze kufanikisha dhana nzima ya polisi jamii katika jamii yetu, na hiyo ndiyo itaweza kutufanya tufikie yale matakwa ya jamii salama, jamii makini, jamii yenye maendeleo endelevu.
Mm. Mm. Mm.
Asante sana.
Sisi tuwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeweza kutoa elimu hiyo kuhusiana na polisi jamii katika jamii. Bila shaka raia na Watanzania wameelewa nini maana ya polisi jamii na katika suala zima la ulinzi kwamba ulinzi na usalama unaanza na mtu mwenyewe.
Yeah.
Labda pengine kwa kuhitimisha sasa majina yenu tuweze kuondoka.
Asante. Mimi kwa majina ninaitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Morris Caleb Ouko.
Mm.
Ni mkaguzi kata wa kata ya Nkwanekoli. Pale ndipo ninapohudumu na hudumia wananchi wangu pale.
Hiyo kata iko wapi mama?
Hiyo kata inapakana na kata ya Nkwananga kwa upande wa kushoto, lakini kwa upande wa kulia inapakana na Na chuo cha UoA, University of Arusha, lakini kwa chini napakana na kata ya Usa River.
Ah. Sawa. Ah.
Ya, lakini kwa juu pia napakana na msitu wa TFS ambao ni msitu mkubwa ambao unakwenda mpaka kata ya Ngabobo kwa juu ya.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo mimi niko hapo katikati.
Sawa.
Asante sana.
Haya.
Naitwa mkaguzi msaidizi Ismail Abdallah Mzirai, mkaguzi kata ya Mlangarini, ambayo iko inapakana na Nduruma, kwa upande mwingine inapakana na Moshono kwa Arusha jiji.
Sawa. Tuje hapo afande.
Naitwa mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Walaka Isaac Nkone. Mimi ni polisi kata wa kata ya Kisongo, jirani yenu hapo.
Hapa Kisongo. Ah, sawa.
Hapa ni Matevesi, mimi jirani yenu.
Sawa sawa. Sisi tuwashukuru sana kwa kufika katika studio za 99.3 NYU FM. Karibu tena kwa mara nyingine.
Yeah.
Asante sana.
Naam. Asante, tumekuwa na wakati mzuri sana msikilizaji. Tumekuwa na wageni hawa kutoka jeshi la polisi kutoka kata tofauti tofauti.
Yeah.
Wamezungumza mengi mengi kwelikweli katika swala la polisi jamii katika jamii, umuhimu wa polisi jamii katika jamii.
Polisi jamii.
Bila shaka tumeelewa.
Elewa kwenye hiyo.
Shami, ndio.
Tunawashukuru pia, kabla tujarudi huko, tunawashukuru pia wote waliotuma ujumbe zao.
Ndio.
David wa Engo Oyster Bay, nafikiri ujumbe wako utakuwa umejibiwa. Lakini pia Obata nasema tuko pamoja na kushukuru pia. Tunawasoma kwa sauti ya juu kwa habari mbalimbali siku ya leo. Huyu ni Richard Meena. Asante pia na wote ambao walikuwa wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Facebook kwenye ukurasa wa Jodevi TV.
Naam, mimi ni Deogratias Festo.
Mimi ni Mariam Paul.
Mimi ni Shamsi Ramadhani, lakini tulikuwa naye Emmanuel Gaspar na Glory pia. Asante, endelea kusikiliza 99.3, endelea kufuatilia pia mitandao yetu ya kijamii.
Naam, uwe na asubuhi njema. Kwaheri.